Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nyie mna nasema
Leta mtu yoyote. Leta mtu yoyote. Hii ndio Simba bro. Leta mtu yoyote. Alafu leo si atuongee bana.
Tokotambola malembe.
Kaoji waandishi wa habari.
Leo uongee kisa nini?
Kaoji waandishi wa habari.
Waandishi wa habari waliongea, walisema kwamba akikaa Salim
Wa media zote. Kwamba Simba imeshaoza, Simba ina wazee, Simba ni ya mwisho, Simba itapigwa 4-5. Mkawahoji waandishi wa habari kwamba huu ni mpira. Lakini Kibu alisema, nani kasema unamdharau mtu, usikate mtu tamaa. Namna gani dunia ni ya Mungu. Kibu Dennis, Kibu De ndani ya Simba. Ndio kwa mara ya kwanza timu ya kwanza inamwamini kipa namba 3 duniani. Hakuna, niambie timu gani kubwa kama
na anapata clean sheet.
Na tunamuona mechi ya pili hii kubwa kwa upande wenu.
ya
Acha ile sio kubwa.
Ya
tatu, ya
Ile sio
tatu, yes.
tatu hiyo sio kubwa.
kubwa. Ile sio kubwa.
Ile sio kubwa.
Iliyopita sio kubwa.
Sio kubwa.
Ile ya mtani sio kubwa.
Sio kubwa mechi.
Ina ukubwa gani? Ina ukubwa gani?
Sio kubwa.
Sisi tunacheza na mutani kwa sababu ya katiba ya ligi. Lazima ucheze na matimu yote.
Alafu leo Mwarabu kaichanganya.
Ila Simba achana na Wydad kwa sababu ya uwezo.
Uwezo.
Tumefika robo final kwa sababu ya uwezo. Nacheza na Yanga kwa sababu ya kanuni. Lazima ucheze na matimu ya Tanzania.
Yote wajichosha tu, sio uwezo.
Sio uwezo, sio uwezo, sio haya, Simba ndo haiko Tanzania.
isingekuwa kanuni
Yanga nakutana naye wapi?
mashindano ya Afrika.
Kwenye lini?
Ni
Wanao mwaka 25 hawajaingia makundi, tunakutana wapi?
wapi?
Wapi tunakutana?
Wenyewe mna
Tunakutana wapi?
Peti, lakini bao moja mlolivuna leo dhidi ya Wydad kweli
Haya tuchukue
Jibu kuna swali kwanza.
limewabeba.
Jibu swali.
Simba
Simba haipo Tanzania na Yanga wanakutana wapi?
tunakutana wapi?
sasa hiyo mnaongelea vitu ambavyo haviwezi kutokea, na maana ndio maana Simba ikaumbwa Tanzania kwa ajili ya
Hakuna kujibu maswali.
Ndio tunasema umeongea mzuri.
kuwakilisha Tanzania na nchi nyingine.
Ndio kitu tunasema sisi tunacheza na Yanga kikatiba, kikanuni ya ligi, kwamba ligi inao matimu 14, lazima ucheze na matimu yote, ila sio sababu ya uwezo. Simba achana na Wydad sio kwa sababu ya kanuni, kwa sababu ya uwezo.
Uwezo.
Ameanza mtoano, amekuwa makundi, yuko robo, amekutana na Wydad.
Waambie baba.
Ili akutane na Yanga sasa, Simba ndo haiko Tanzania, tunakutana naye wapi?
Wapi?
Sasa ndio maana mkaweko Tanzania.
Kwa kapata bahati. Ila
Yeye anabaki kufuatana na Simba.
Na ndio maana mechi
Wydad leo anacheza na Simba, ameondoka, hamuna timu nyingine Tanzania itamfanya Wydad akuye kucheza hapa robo final, hamuna.
aje tena hapa.
arudi tena.
Sisi timu gani?
Mtu gani? Timu gani? Timu gani inao mwaka 25 haijaingia makundi tu.
Yep.
Mwaka 25 ni mtoto anazaliwa, anasoma, anamaliza, anaolewa, anaachika.
Sisi na mimi na hatupo. Mkubwa, mimi na hatupo. Mimi na yeye hatupo.
Lakini wamesema nyinyi mnajihangaisha, wao ndio watakuwa mabingwa wa kwanza kuileta
Sikiliza,
Siku ya kitu gani?
ile
Ya kitu gani?
sikiliza. Mechi yao.
Ya Rivers United.
Mechi yao sisi na wao.
Ah, okay,
Sisi na wao. Sisi na wao.
Kazi kwao huko.
Walisema sisi ni wazee. Tukasema hii game kwa sababu sisi ni wazee.
Niko ndani ya uwanja hapa.
Sasa Kanuti hautovaa.
Kapa.
Hapa ataingia Nyoni. Miaka
Yule yule.
Kapa bwana, una nyama hauna?
120. Miaka 120. Pale zuia.
Mkongomani jirani.
Babu.
Babu kagoma kuzeeka. Babu kagoma kuzeeka.
Babu kataki kuzeeka.
Tumemwona Onyango na
Subiri, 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 subiri. Baada ya gemu ile wakashangaa. Kipa namba 3, timu ina wazee watupu. Wenyewe wana vijana. Ulimi huu. Ulimi bao 5 za wazi. Bao 5. Gemu ya leo sasa. Brazil huyo akaangalia kule, akaangalia kule. Kanuti, simama. Game inakuhusu leo. Kitu mimi kabisa leo game inakuhusu. Leo sio polo leo. Game kubwa leo. Sio friend match leo. Hii inakuhusu.
Mechi kubwa
Mechi kubwa inakuhusu hiyo.
Mkubwa.
Mechi kubwa hiyo.
Sema Simba haitupi faida tu washabiki zake. Simba
unaona Simba kwa 5,000, kwa 10,000.
Nye waandishi wa habari mshukuru sana Simba.
Mimi nalia 5,000.
Master Langa. Waandishi wa habari washukuru sana Simba. Simba inakupa CV wewe leo unaripoti mechi ya Simba na Wydad.
Leo mna CV kubwa wote nyewe. Ukiomba kazi kwangu au bwana ofisini kwangu unapata kazi. Mapema tu. Kwa niliripoti mechi ya Simba na Wydad.
Wydad.
Lakini Isa na Petit.
bingwa mtetezi. Ofisi gani haikupi kazi? Kwa hiyo CV.
CV hiyo tu.
Mtu gani akupatii kazi? Tuambie uzoefu yako Simba na Wydad.
Kazi unapata.
Simba Super League. Nilipoti. Sasa bosi gani atakupa kazi wewe uripoti match ya Uto na Bamako?
Haraka haraka. Kesho nani anacheza?
Nani anakupatia kazi?
Na nani?
Rivers United.
Mwingine.
Wale wanaingia Dubai.
Te.
Wale sio hapo Nigeria lakini.
Hawaruhusiwi kufika Dubai wa Nigeria.
Mwambie kikombe chai ya shilingi ngapi?
Hawaruhusiwi kabisa. Kabisa hawaruhusiwi sababu sio watu wa mpira. Watu fulani wa mipango yao.
Sio mambo ya kidiplomasia pengine.
Leta Waarabu hapa. Na leo Mwarabu ni mwasacho Waarabu hapa. Nimesema huyu Mpemba huyu. Lete mvua. Huyu ana makeup huyu. Tamjua ni Mpemba au Mwarabu? Tamjua.
Tunamchora eh?
Papa kwa Mpemba. Nataka niue leo. Piga sana. Basi sabe. Wewe Simba hatari. Letewe mtu yoyote. So hawa, letewe mtu yoyote.
Tunamtaka nani kwenye Afrika?
Yoyote.
Mkubwa nani hapa? Baada ya yule.
Yoyote.
Ah, Raja sishamalizana naye.
Yani amna Afrika.
Raja sishamalizana naye Emerald labda kidogo hivi.
Afrika amna sasa hivi. Labda tuende sasa Ulaya. Waje wale sita wale.
Aliali tunampiga kila siku.
Yule Haaland aje hapa. Au tena Inonga. Aje hapa. Aje hapa.
Na wewe tunamtaka.
Aje hapa. Au tena wanaume. Oya bro. Yaani wewe Tanzania, afu beki mbongo. Beki mbongo.
Asema mkongomani jirani yangu bwana, muha mwenzangu yule pale.
Yaani beki mbongo, beki mbongo. Bro. Oya. Yaani cross ya Moses inaenda kule mbele kule. Kafa ana host kule ni Shomari na Dogo Mohamed Hussein. Afu nyumbani yote bro. Wajisikiaje?
Sema amani bwana, mbona ng'ang'ana na maneno?
Tuna beki ambao ni wa nyumbani. Beki wa kwetu. Roho zetu. Unasikia raha sana. Alafu kipa namba 3 mdogo sana Mtanzania.
Tumzungumzie Mzamiru Yassin, unamzungumziaje kiungo punda?
Mzamiru Yassin
Kiungo punda tena.
baza kidogo. Mzamiri mwamba kabisa, mwisho wa reli. Bana jamaa yule sifa kwanza ya kwanza ndo mchezaji anaokimbia Tanzania hii. Anakimbia uwanjani kuliko mchezaji yoyote. Ana pumzi, ana discipline, na ndio maana Mayele alivyozingua Saido akamtuliza, akamwambia tulia, hapa ugenini atakuua huyu. Huyu ana balaa, huyu hafai. Kwanza ongeagi. Akipiga utakaa chini. Kwa jamaa akaona yeye kweli Afu mwamba akawa anamsikilizia. Njoo nikukande, nikukande tena. Akaona mbona jamaa ongei. Unajua mtu anapigana uaga ongee. Katuya taba anamsubiria. Kwa sisi Simba hapa tunatoa heshima ya nchi, na leo ni Idi Mosi, Idi ya kwanza bao 1 kwa Rais Mama Samia, na nadhani sio tena milioni 5 tena. Hii bao itakuwa ni zaidi ya milioni 5. Kwa sababu ni unamfunga mtu ambaye ni bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi ambao watu wote atafungwa Simba, atafungwa. Afu nimemkanda mtu. Wiki ni ya ukandaji, nimeshaongea. Wiki ni ya ukandaji. Tunakanda.
Kwa hiyo naweza tukasema Simba kama wanakuita ISSA AZAM mkandaji.
Mimi nakanda sasa hivi. Ndio kukanda tu.
Issa Azam.
Tunakanda tu. Tunakanda tu.